Yes, mtazamaji, mbele yako ni kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambayo kimerejea usiku huu ama alfajiri hii. Mbele yako ni Kibu Dennis akiwa anatokea katika taifa la Algeria ambao kule alikuwa na mchezo wa kimataifa dhidi ya Constantine kombe la shirikisho barani Afrika, na Ladack Chasambi hapo namuona na Omari Omari, lakini pia Edwin Balua Chuma, lakini Hamza huyu hapo, na kama unavyotizama anachechemea, ni dhahiri shahiri kwamba alikutana na mushkeli katika mchezo ule ambao umemalizika kwa Simba kupoteza kwa mabao 2-1. Bao la utangulizi likiwa limefungwa na beki Mohamed Hussein, lakini namuona Shomari Kapombe SK12 naye huyu hapa miongoni mwa wachezaji ambao wametia timu leo. Lakini namuona Awesu naye yuko hapa, shati ya timu. Na kama unavyotizama wachezaji bado wanaendelea kutoka katika uwanja huu wa Julius Nyerere International Airport, na kama jinsi ambavyo unatizama bado wachezaji wanaendelea kumiminika katika kwa wingi. Na ikumbukwe leo pia ama muda huu wapinzani wa Simba Sports Club Sports Sfaxien nao wako hapa, wameshawasili nao hapa katika uwanja huu wa ndege. Kwa hiyo tusubiri, na miongoni mwao ni hawa hapa mbele yako kama unavyotizama, moja kati ya wachezaji ama benchi la ufundi, ingawa bado hajatambulika kinaga ubaga, lakini tunaamini ni troupe ya ambao ya wachezaji wa Club Sport Sfaxien au hapa tayari ameshatia timu. Kwa hiyo kama unavyoona, tusubiri kuona. Huyu hapa ni daktari wa klabu ya Simba, naye pia ameshawasili kama jinsi ambavyo unamtizama. Kwa bado wachezaji wanaendelea kutoka hapa uwanjani ama uwanja wa ndege. Tuache endelee kutizama kile ambacho kinaendelea hapa katika uwanja huu wa ndege ambapo tuko Terminal 3 na Simba Sports wametia timu sasa kwa ajili ya kufanya maandalizi ya mchezo unaofuata. Na ikumbukwe mchezo unaofuata ni mchezo mgumu sana kwa Simba Sports. Inategemewa waweze kuondoka na ushindi, na ndivyo ambavyo dhamira, morali pia ndivyo jinsi ilivyo. Kwa hiyo tusubiri, na kwa mbali naona mratibu wa klabu ya Simba Abbas naye pia anawasili hapa, na ikumbukwe huyu ndo mpanga mipango ya klabu ya Simba. Kuanzia masuala ya lojistiki, watafikia wapi, watalala wapi, basi ni jukumu lake la moja kwa moja kwa 100%. Kwa hiyo kitu ambacho kinafanyika ndani ya Simba yeye huwa ndo anakiratibu chini ya uongozi wa Simba kama jinsi ambavyo utaratibu unavyokuwa, na ikumbukwe huwa lazima iwepo kamati ya maandalizi, lakini kwenye kamati ya maandalizi lazima iwepo mratibu. Kwa hiyo Abbas naye yuko hapa amewasili vilivyo, na huyu ndio msoma ramani mara zote wa klabu ya Simba kuhakikisha kwamba wachezaji wanafikia eneo zuri, hoteli nzuri. Lakini namuona Leonel Ateba Mbida, Bull Striker akiongozana na Che Malone Fondoh hawa hapa, lakini Fabrice Luamba Ngoma naye huyu hapa, kama jinsi ambavyo unatizama hivi kwamba Wamba wamerejea Tanzania kama jinsi ambavyo unatizama. Muona? Tusubiri. Mbele yako ni Steve Desse Mukwala akiwa ameambatana na kocha mkuu Fadlu Davids, lakini Augustine Okejepha pamoja na kocha viungo naye huyu hapa, mjumuiko wa benchi la ufundi kama jinsi ambavyo tazama. Tupu tunaweza tukasema ni kama vile imekamilika kama jinsi ambavyo unamtizama. Yes, mtazamaji, mbele yako ni kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambayo kimerejea usiku huu ama alfajiri hii. Mbele yako ni Kibu Dennis akiwa anatokea katika taifa la Algeria ambao kule alikuwa na mchezo wa kimataifa dhidi ya Constantine kombe la shirikisho barani Afrika, na Ladack Chasambi hapo namuona na Omari Omari, lakini pia Edwin Balua Chuma, lakini Hamza huyu hapo, na kama unavyotizama anachechemea, ni dhahiri shahiri kwamba alikutana na mushkeli katika mchezo ule ambao umemalizika kwa Simba kupoteza kwa mabao 2-1. Bao la utangulizi likiwa limefungwa na beki Mohamed Hussein, lakini namuona Shomari Kapombe SK12 naye huyu hapa miongoni mwa wachezaji ambao wametia timu leo. Lakini namuona Awesu naye yuko hapa, shati ya timu. Na kama unavyotizama wachezaji bado wanaendelea kutoka katika uwanja huu wa Julius Nyerere International Airport, na kama jinsi ambavyo unatizama bado wachezaji wanaendelea kumiminika katika kwa wingi. Na ikumbukwe leo pia ama muda huu wapinzani wa Simba Sports Club Sports Sfaxien nao wako hapa, wameshawasili nao hapa katika uwanja huu wa ndege. Kwa hiyo tusubiri, na miongoni mwao ni hawa hapa mbele yako kama unavyotizama, moja kati ya wachezaji ama benchi la ufundi, ingawa bado hajatambulika kinaga ubaga, lakini tunaamini ni troupe ya ambao ya wachezaji wa Club Sport Sfaxien au hapa tayari ameshatia timu. Kwa hiyo kama unavyoona, tusubiri kuona. Huyu hapa ni daktari wa klabu ya Simba, naye pia ameshawasili kama jinsi ambavyo unamtizama. Kwa bado wachezaji wanaendelea kutoka hapa uwanjani ama uwanja wa ndege. Tuache endelee kutizama kile ambacho kinaendelea hapa katika uwanja huu wa ndege ambapo tuko Terminal 3 na Simba Sports wametia timu sasa kwa ajili ya kufanya maandalizi ya mchezo unaofuata. Na ikumbukwe mchezo unaofuata ni mchezo mgumu sana kwa Simba Sports. Inategemewa waweze kuondoka na ushindi, na ndivyo ambavyo dhamira, morali pia ndivyo jinsi ilivyo. Kwa hiyo tusubiri, na kwa mbali naona mratibu wa klabu ya Simba Abbas naye pia anawasili hapa, na ikumbukwe huyu ndo mpanga mipango ya klabu ya Simba kuanzia masuala ya lojistiki, watafikia wapi, watalala wapi, basi ni jukumu lake la moja kwa moja kwa 100%. Kwa hiyo kitu ambacho kinafanyika ndani ya Simba yeye huwa ndo anakiratibu chini ya uongozi wa Simba kama jinsi ambavyo utaratibu unavyokuwa, na ikumbukwe huwa lazima iwepo kamati ya maandalizi, lakini kwenye kamati ya maandalizi lazima iwepo mratibu. Kwa hiyo Abbas naye yuko hapa amewasili vilivyo, na huyu ndo msoma ramani mara zote wa klabu ya Simba kuhakikisha kwamba wachezaji wanafikia eneo zuri, hoteli nzuri. Lakini namuona Leonel Ateba Mbida Bull Striker akiongozana na Che Malone Fondoh hawa hapa, lakini Fabrice Luamba Ngoma naye huyu hapa kama jinsi ambavyo unatizama hivi kwamba Wamba wamerejea Tanzania kama jinsi ambavyo unatizama.